Wewe unaweza Baba, wewe unaweza Baba katikati yetu. Anza pamoja nasi katika neno lako na pia umalize pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu karibu sasa. Fungua akili zetu, fahamu zetu, fungua mioyo yetu, fungua roho zetu, fungua na nafsi zetu. Neno lako lisipite bure, ila neno lako likadondoke katika udongo ulio mzuri. Ninafunga kila aina ya nguvu za giza ambazo zinahamisha mawazo ya watu kupeleka sehemu yoyote ile. Ninafunga kila mawazo ya yule mwovu yatakayokuja kwa njia ya ndugu, yatakayokuja kwa njia ya rafiki, yatakayokuja kwa njia ya kazi, yatakayokuja kwa njia ya biashara. Kuanzia sasa, kila mawazo ya mtoto wako ambaye yuko hapa yako mikononi mwako, Roho Mtakatifu. Ufahamu wao, ufahamu wao, ufahamu wao ukashikwe na wewe kuanzia sasa. Hakutakuwa na nguvu yoyote ya giza itakayoleta mawazo ya kutangatanga. In the mighty name of Jesus Christ I pray. Amen. Amen. Asante praise. Hakunaga maagano yanayowashikilia watu maisha yao yote kama wanaufahamu wa neno la Mungu. Hakunaga. Watafika sehemu watajua unajua, watakuachia. Na unajua tu sio kujua, unajua namna ya kutoka kwenye hayo maagano na hayo mateso. Katika maagano ambayo ni magumu kuachilia ni maagano ambayo ama mateso ambayo watu wanapitia, ambayo waliingizwa kwenye hayo mateso na damu ilitumika. Ukisoma kwenye Biblia, Mungu aliwakataza watoto wake wale kila kitu kwa wanyama, lakini akawazuia wasinywe nini? Wasile damu, kwa sababu waliambiwa katika damu kuna uhai. Kwa hiyo nguvu nyingi za giza pia zinapenda kutumia maagano. Kuna maagano watu wanafika ni wao ama ndugu zao ama wazazi wao, damu ilitumika. Na ni bora zitumike damu za wanyama. Kuna watu wanafika kwenye maagano, damu za binadamu zinatumika na ni Wakristo. Aina hiyo ya watu wasipokuwa na maarifa ya kimungu na kujua madhara ambayo yapo na namna ya kutoka, inawezekana wakapata shida maisha yao yote. Sasa Mungu anapotupa neema ya kusikiliza masomo ya namna hii, cha kwanza pitia, soma. Alafu hata kama unasema mimi kwetu hamna, wewe omba. Omba kwa sababu hujui. Inawezekana sio wewe wala sio baba yako wala sio babu yako, ila kizazi cha 10 nyuma kilishiriki kwenye matambiko ya damu za watu. Na wewe kwa sababu una jina la hilo ukoo, una damu ya huo ukoo, kama kuna laana, kama kuna teso linaloachiliwa, itafuatilia. Na utaona katika hili somo kuna watu watafunguliwa kwa kiwango kikubwa sana, na wengine hawajawahi kujua kama wana shida ya namna hiyo. Kwa sababu ukilijua neno la Mungu linakuwa kama funguo wa kufungua na kufunga kwenye kila kikwazo chochote. Na Mungu amealiachilia neno lake. Anasemaga haachiagi neno lake likaenda bure. Kuna mtoto wake mmoja anataka kutoka kwenye iko kifungo, na ninaamini huyo mtoto wake ni wewe unayenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, utakutana baada ya Adam na Eva kuasi wakatolewa. Biblia inasema Adam akamjua mkewe, Eva akapata mtoto wa kwanza anaitwa Kain, na baada ya muda akapata tena mtoto mwingine anaitwa Habil.
Na Biblia inawaelezea hawa watoto wawili, mkubwa ni Kain na mdogo ni Habil. Na Biblia ukisoma katika mstari wa pili, huo mlango wa 4 mstari wa pili, inamwelezea Kain kama alibarikiwa na Mungu katika eneo la kilimo. Na kilimo alichobarikiwa nacho sio hiki tunakiita horticulture, eh? Greenhouse. Hakubarikiwa katika greenhouse, alibarikiwa specifically katika ardhi. Biblia inapokuwa inataja kila kitu kwa details, inatakiwa ujue ni kwa nini Mungu ametaja hivyo. Anasema akaongezeka akamzaa ndugu yake Habil. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kain alikuwa mkulima ardhi. Kwa hiyo Kain baraka zake zote zilikuwa zipo kwenye udongo. Kaini akija Dodoma ambapo ni pakame, watu wote mnaweza mkalima msipate mazao. Lakini Kain akija kulima hiyo ardhi, Kaini atavuna maradufu kuliko wengine wote, kwa sababu baraka zake Mungu aliziposition baraka zake katika ardhi. Habil, Biblia inasema alikuwa mchungaji. Mungu alimdesign Habil kuwa mchungaji. Lakini Habil hakuwa tu mchungaji wa kila wanyama. Kwa Biblia ninayoisoma inasema mchunga kondoo. Kumbe baraka zinaendaga kwenye specific area. Baraka haziko general, kwa sababu kila mtu Mungu amemdesign kwenye kitu ambacho kitamtambulisha duniani. Uwezo ukasema mimi ni mwalimu nafundisha masomo yote, itakuwa ni muongo. Ukienda wakakwambia unatakiwa uwe mwalimu, chagua, kama ni hesabu ni hesabu, kama ni Kiswahili ni Kiswahili. Huwezi kuwa mwalimu wa masomo yote. The same baraka Mungu amemdesign kila mtu hapa duniani kuwa ana sehemu yake. Hata kama ni mchungaji, huwezi ukachunga wanyama wote. Baraka zako zipo kwenye kundi fulani la wanyama. Kwa Habil anaweza siwe mzuri kwenye wanyama wote, lakini itakapokuja kondoo akawashika Habil, mtajua kweli hawa kondoo ni wa Habil. Lakini ninachokiamini katika kila familia, Mungu kuna baraka alizoziachilia katika hiyo familia. Na mnawezekana mkawa wote kwenye familia moja, lakini pia Mungu akaachilia baraka specific kwa kila mtoto na hazifanani. Sasa baba, kwa sababu wewe ni mwalimu, usitake kulazimisha ukoo wako wote wawe walimu. Ukisoma sioni sehemu ambapo sijui Eva alikuwa anafanya kitu gani ambacho mtoto wake mwingine alichukua. Mungu inawezekana akakudesign kwa namna fulani ambayo haifanani na mwingine yeyote kwenye hiyo familia. Usiseme huyu mtoto amepotoka, ila tafuta kusudi la Mungu katika baraka ambazo Mungu ameziachilia ndani yake. Biblia yangu inaniambia walipopata na kuchanua sana, ilikuwa ni desturi ya wao kwenda kumtolea Mungu sadaka. Na kila mmoja akaleta sadaka yake. Na walipoleta kwa Mungu, kuna kitu kikatokea. Na hapo ndipo somo letu linapotakiwa kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Twende na mimi mstari wa 8, mlango huo wa 4. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, mimi ni mlinzi wake ndugu yangu. Kuna watu wana guts duniani. Yaani Kaini anamjibu Mungu azifu, anaongea na mjomba wake ambaye ni kaka wa mama yake. Wameenda kutoa sadaka, Mungu akaitakabari sadaka ya Habil kwa sababu alileta vizuri kwa Mungu. Na Kaini kwa sababu ni mkubwa akakasirika, wivu ukamwingia, akamuua ndugu yake. Baraka, usipokuwa makini na ukamuomba hekima, baraka zinaweza zikakuletea pia kifo, ingawa ni baraka za Mungu. Usipokuwa makini na baraka zinaweza zikakusababishia ukatoka kwa Mungu. Wangapi tuna ushahidi walipopata fedha waliacha kuja kanisani, waliponunua gari waliacha kusalimia watu, walipojenga nyumba waliacha kuwa karibu na ndugu zao. Usipokuwa makini na baraka anazokupa Mungu na ukawa karibu na Mungu, baraka zinaweza zikaleta laana kwenye maisha yako. Unajua kuna muda mwingine Mungu ikifika kwenye ile agano jipya tunaloishi, akikuangalia katika moyo wako anasema huyu usimpe sasa hivi nyumba, mwache kwanza kae kwenye nyumba ya kupanga. Sie tutakazana kuomba. Kumbe Mungu akikuangalia ndani anakuona ukipewa tu nyumba ndoa yako imevunjika. Anasema ngoja kwanza mtoto atengenezwe. Kwa Kaini ana mazao mengi, ardhi yake kila anayogusa inabarikiwa. Lakini Kaini kuna kitu hakwenda sawa mbele za Mungu. Na by the way, hata Mungu alivyokuwa hajapokea sadaka zake, Mungu hakusema kwamba sikupendi. Mungu hakusema kwamba nitakuua. Lakini kuna kiburi cha mali na ukubwa kilikuwa ndani ya Kaini. Akaona kwa nini mdogo wangu apokelewe mimi nisipokelewe? Katika vitu unachotakiwa kumwomba Mungu, Mungu, kadiri unavyoniongeza nipe hekima kwenye vile unavyoniongeza navyo. Kama hekima itakuwa haijaongezeka, Mungu, ni bora usinipe, ila mahusiano yangu na yako yabaki salama. Mungu, kama ukinipa milo ya siku nzima, milo mitatu inanisababisha nisiombe, ni bora nile mlo mmoja, lakini nina uwezo wa kuomba. Mungu, kama utanipa kazi itakayonitoa kuwa karibu na wewe, ni bora niwe na kazi moja, lakini ukaribu wangu na wewe usiharibike. Tunaweza tukamwangalia Kaini kama ni mbaya, lakini kuna watu ambao makanisani wana nafasi na wanajua kabisa kuna kijana ana potential ndani yake ya kumtumikia Mungu, lakini hampi nafasi. Atahakikisha karama ambayo anayo haifanyi kazi kwenye maisha yake. You are killing Habil. Unamuua Habil. Mungu nisaidie tufike sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 10. Akasema, Mungu anamwambia Kaini, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mungu anamwambia Kaini, umefanya kitu gani? Kwa sababu Kaini, kuna sauti ninaisikia, lakini nikisikia hii sauti na nikiangalia hii sauti, kuna kitu ninakiona. Kitu ninachokiona, hiyo sauti inaliliwa na damu. Na nikienda katika hiyo damu, nikiangalia hiyo damu, sioni ni damu ya mnyama wala sioni damu ya nani. Ninamuona Habil analia, na hiyo damu ipo katika ardhi. Maana yake nini?
Kitendo cha Kaini kuua na damu ikamwagika, damu haikutaka kukaa mwezi ianze kulia. Damu muda ule ule ikaanza kulia. Na damu haimlilii Kaini, damu inamlilia na kupiga kelele kwa Mungu. Biblia inasema inalia kutoka katika ardhi. Kumbe ardhi inapokea damu, ila ardhi haiwezi kuificha damu. Wakati Kaini ameua, alijua nikiua nikaficha, nitakapokuwa nimechimba na kumficha, hakuna mtu atakayeniona, hata Mungu hatoniona kama mimi nimeua. Akasema nitaificha katika ardhi. Na Biblia inasema kutoka katika ardhi damu ikawa inapiga kelele kwa Mungu. Ngoja nikwambie, ardhi ina masikio, ardhi ina macho, ardhi inaandika kila kitu unachokifanya katika dunia hii. Ardhi inaandika. Ukimtukana mtu leo, ardhi atakuwa mtu wa kwanza kwenye hukumu kukuambia ulimtukana mtu, na inaandika. Ukiua mtu leo, ardhi inaandika umeua mtu. Ina masikio na ina macho. Soma na mimi Yeremia 22:29, mtu aliyepata asome.
Neno la Mungu linasema, e nchi, e nchi, nchi, lisikie neno la Bwana.
Unaona anachokisema? E nchi, e nchi, nilifanya nini? Lisikie neno. Angalia, haiambiwi miti, haambiwi mwanadamu, anaambiwa ardhi, nchi, nchi, sikia. Manake nini? Mpaka anasema sikia, huyo mtu ana uhakika, ina masikio, inasikia. Alafu endelea mstari wa 30.
Mstari wa 30. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana
Hapo hapo. Unaona? Kumbe ardhi pia inafanya nini? Inaandika. Mbali na kusikia, ardhi inaandika. Chochote tunachokifanya duniani, aidha ni zuri ama ni baya, ardhi inaandika kila kitu chetu. Maisha yetu yanaandikwa katika ardhi. Chochote tunachokipitia duniani, chochote unachokisema, chochote unachokifanya, ardhi inaandika. Katika vitu vya kwanza ambavyo vitatoa ushahidi wa maisha yetu mbele za Mungu, ardhi itatoa. Itasema huyu alifanya 1, 2, 3. Huyu alitenda hiki na hiki na hiki. Angalia, turudi kule sasa, mstari wa 10. Inasema sauti ya damu ya ndugu yako ambayo umeiweka katika ardhi, ardhi imeshindwa kuizuia. Ingawa ardhi imeificha, lakini ardhi haiwezi kuzuia sauti ya hiyo damu isiweze kutoka. Mungu anamwambia Kaini, ninaisikia sauti, alafu mimi Mungu ni Mungu wa utulivu. Mimi Mungu ninapenda kutulia, lakini kila ninapojaribu kutulia kuna sauti ya kilio ninaisikia kwenye masikio yangu. Kaini, umemweka wapi Habil? Anasema sijui. Hujui, lakini ndugu yako ananililia. Mungu akikaa asubuhi, sauti inalia. Mungu anashindwa kufocus na vitu vingine ni kwa sababu kuna sauti ya damu inalia mbele zake. Mungu anapojaribu kuja kutembelea Afrika, ambariki mtoto wake Dodoma, anapokuja Afrika bado sauti inamwambia baba, baba, baba. Akiangalia Habili anafanya nini? Mbona Habili analia? Alafu angalia, Biblia inasema damu ya ndugu yako. Na nilikuambia Mungu aliwaonya wasinywe damu kwa sababu katika damu kuna nini? Kuna uhai. Kumbe ingawa amekufa katika ulimwengu wa roho, damu yake haijafa. Damu yake inapiga kelele. Mstari wa 11 anasema, basi sasa umelaaniwa wewe Angalia, kumbe damu ilichokuwa inataka inalia mbele za Mungu, na damu inatoa kelele, lakini Kaini hasikii kelele ya damu. Kaini anaendelea na maisha yake kama kawaida. Kaini anazidi kuongeza mashamba kulima. Kaini anazidi kuajiri watu kwa sababu amebarikiwa katika ardhi anayoilima. Kaini anaendelea na maisha yake kama jana na juzi, lakini bila kujua Kaini kuna mtu anamsemea kwa Mungu bila yeye kujua maisha yake yanawindwa. Anayemtafuta Kaini sio mtu ambaye ni mzima, ila mtu aliyekufa. Alafu Habil anacholilia kwa Mungu, anamwambia Mungu, tenda haki kwa Kaini. Mungu anamwambia Habil, nitende haki gani? Anachagua haki ya kumtendea ndugu yake anaitwa Kaini. Aliyemlaani Kaini ni Mungu, lakini Mungu amemlaani Kaini kwa sababu kuna sababu nyuma ya Habil amepeleka kesi kwa Mungu. Kama Habil asingeenda kumsemea Kaini, Kaini asingelaaniwa na Mungu. Habil anapiga kelele kwa Mungu, anamwambia ninataka utoe haki yangu kwa sababu ameniua. Ninachokitaka wewe Mungu, kwa sababu mimi siwezi kumlaani Kaini, sina uwezo huo, lakini wewe Mungu, ninachokitaka adhabu utakayompa ndugu yangu, mlaani ndugu yangu, usimuue, ila mlaani. Sauti ambayo ilikuwa inatoka katika damu ya Habil ilikuwa inasema, Baba, mlaani Kaini, Baba, mlaani Kaini. Mungu anamuuliza, kwa nini ni mlaani ndugu yako? Mlaani kwa sababu ameniua kwa makusudi. Mungu anajaribu kuipotezea ile sauti, bado inampigia kelele, inamwambia Mungu, wewe ni Mungu wa haki, unatenda kwa haki, ninataka haki itendeke katika hili. Mungu anamwambia, unataka haki gani mwanangu Habil? Anasema, ninachokitaka, toa tamko la laana kwa Kaini, ila usimuue Kaini. Mungu anamwambia, nitoe laana gani? Anasema, katika baraka ulizompa Kaini, ambazo ulisema katika ardhi atalima, katika ardhi ataendelea, ninataka anachokifanya kinachompa ujeuri wa kuwa na maisha mazuri, laani iko kinachompa baraka. Angalia laana ilipoenda. Laana imechagua eneo maalum la kumpiga Kaini akiwa duniani. Kaini hakulaaniwa katika uzao. By the way, Kaini alikuja akaoa, akapata watoto na wajukuu. Kaini hakupigwa katika afya, alikuwa na afya tele Kaini. Kaini hakupigwa kwa watoto kuwa na kiburi, walikuwa wanampenda baba yao sana. Ila kuna eneo ambalo lilisababisha hivi vyote viweze kutokea, linaitwa ardhi. Aliambiwa atalima na kufanikiwa. Katika huo mlango ikatamkwa laana. Nguvu za giza zikiamua kumtesa mtu, zinachagua sehemu ambayo inajua tukipiga sehemu hii vingine vyote lazima vife. Vinajua katika maisha yake elimu ndio kila kitu kwake. Wanapiga elimu wakijua kabisa wakipiga elimu uchumi wako umepigwa, wakipiga elimu ndoa yako imepigwa. Wanatafuta nguzo ya baraka ilipo, ndipo wanapoipiga. Ninakwambia, ulikuwa ukikaa na Kaini, wanaomjua wanamwambia ukitaka project yako ya kilimo iende vizuri, kamtafute mtu anaitwa Kaini. Mawazo atakayokupa Kaini, ukienda kulima utafanikiwa. Bibi yangu inaniambia Iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Iko very specific laana. Mikono iliyotumika kuniua, mikono iliyotumika kuleta baraka kwenye maisha yake ilaaniwe. Kwa maana nyingine, kama mwaka jana Kaini alikuwa na mashamba 1000 na yote akatoa mazao, Kaini ataenda kulima vile vile, lakini bila kujua katika ulimwengu wa roho kuna matamshi yameachiwa katika ardhi, na ardhi iliyopokea baraka, hiyo ardhi imeambiwa usitoe baraka kwa Kaini. Kwa hiyo kwa mwingine Kaini atalima mahindi na huyu atalima mahindi. Kaini shamba lake litakauka, alafu shamba la jirani yake litatoa mazao. Ukimchukua Kaini ukamwingiza kwenye biashara ndio awe partner wako, na haujui ameachiwa laana na ndugu yake. Utamchukua Kaini, utaingia naye kwenye biashara, utashangaa kabla ya Kaini ulikuwa unakimbia sana, lakini baada ya Kaini amekuja unafanya naye kazi ile ile iliyokupa hela jana. Leo hii hata mkopo unaokopa wote unaisha, bila kujua umemkaribisha mtu aliyelaaniwa kwa sababu ya sauti ya damu ilikuwa inapiga kelele. Kaini ukikaa naye ukamsikiliza, Kaini ana mawazo ya kukucholea, kukuandikia business plan ya kupata fedha. Ila kitendo cha kumkaribisha, kwa sababu ameandika, ukimkaribisha tu kwenye ardhi, ukimkaribisha tu kwenye hiyo biashara, utashangaa chochote mtakachokuwa mnakifanya naye kinakufa. Kwa sababu gani? Kuna laana ya ndugu yake imeachiwa, na imeachiwa kwenye ardhi na mikono yake. Ngoja nikwambie, laana iliposema imeachiliwa kwenye ardhi, sio kwamba alipokuwa pale mikono yake ikaanza kutoa magamba, sio alipotoka pale aliacha kulima. Manake Biblia ilikuwa inafuatilia maisha ya Kaini, yakaanza kuona Kaini mtiririko wake umebadilika. Manake nini? Laana ina muda wa kuja kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Kama laana iliachiliwaga na ikasema katika uzao wake wataenda wakifika miaka 40, chochote atakachukua anakifanya baada ya miaka 40 hatakuwa anafanikiwa, haswa katika eneo la ndoa ama biashara, lolote ambalo watalitaja wao. Ndugu yangu, unaweza ukawa mzuri miaka yote 39, mwaka wa 40 unapoanza kuingia, laana inapiga kelele, inatoa alert, inasema huyu kwao tulimkamata kwa agano la damu na tukaapa hakuna kitakachokwenda wala kutokea. Unapoingia 40 unafanya vile vile kama ulivyokuwa unafanya mwanzo, lakini matokeo hakuna. Ukimuuliza Kaini, kwa nini umefanya hivi? Hana majibu. Kaini anatamani atoke. Kaini atoke. Mstari wa 12 unasema, utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Angalia hiyo laana inavyoenda. Kwa sababu anamjua Kaini sio mwindaji. Kaini sio mfugaji. Wanamjua Kaini sio mwimbaji. Wanamjua Kaini sio accountant. Wanamjua Kaini sio businessman. Wanamjua Kaini baraka zipo kwenye kilimo. Vingine atafanya lakini hatokuwa recognized na yoyote. Atapata hela tu ya kula. Lakini kitu kinachompa heshima kimesema hakitazaa, hakitatoa chochote. Kuna vitu kwenye maisha yako vinakupa chakula na kuna vitu vinatakiwa kukupa heshima. Wengi tuna vitu vinavyotupa chakula cha kila siku, mkate wa kila siku, lakini havitupi heshima kwenye jamii. Vinavyotupa heshima, kuna wazee wanavizuia. Hey. Kuna damu zinapiga kelele zinasema mnamruhusu aende wapi? Kwa nani? Kwao wana laana ya Kaini, hawatoki. Ni kwa sababu gani? Kinacholia sio maneno, kinacholia ni damu kutoka kwenye ardhi. Inasema hao kwao tumefunga, hakuna mtu atakayezaa mtoto wa kiume, wote wataleta watoto wa kike. Ili Kaini atoke kwenye hii laana, kwenye huu mtego, Kaini anatakiwa afanye nini?
Kain anatakiwa atafute reconciliation na Habil. Amtafute Habil na sio Mungu. Sijui kama tunaelewana. Mungu ametoa laana sio kwa sababu Mungu amependa kutoa laana. Mungu ametoa laana kwa sababu kuna maelekezo ya laana, atende haki. Na hiyo haki Mungu amepangiwa atoe. I'll show you. Mungu hakutaka kumlaani Kain. Mungu hatamani kumlaani Kain, lakini kwa sababu ni Mungu wa haki, Mungu anamlaani Kain kwa sababu Habil anasema Mungu fanya hivyo kwa ndugu yangu. Kwa hiyo Kain baada ya kuona mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hapati kitu, ninaamini kabisa Kain akatafuta namna ya kureconcile na Habil. Lakini ana reconcile vipi na mtu aliyekufa? Fungua Hesabu 35:33. Numbers 35:33. Hesabu 35:33. Uone ilivyokuwa ngumu kwa Kain. Hesabu 35:33 inasema hivi: hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi. Angalia, damu inaichafua ardhi, inaichafua nchi. Alafu anasema wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi. Maanake hapana sadaka itakayoweza kuisafisha nchi iliyotiwa najisi kwa damu. Biblia inasema wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anasema kwa taratibu za kiroho, ukimwaga damu hakuna chochote kinachoweza kuondoa, hakuna sadaka. Maana yake Kaini alijaribu kuleta mazao mengi mazuri. Kaini isikose alichinja ng'ombe wengi aweze kulipa ile damu. Alafu akaambiwa Kaini, kwa taratibu za kiroho, damu iliyomwagika katika nchi hakuna sadaka itakayoweza kulipa. Hakuna ng'ombe watakayoweza kulipa kwa damu ya ndugu yako iliyomwagika. Afu anaendelea, kwa ajili ya damu iliyomwagika ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Yaani Mungu anamwambia hivi, Kain, hii laana ishaachiliwa, na ili uifute hii laana, hakuna sadaka utakayoweza kuitoa ifute laana. Laana ya damu hakuna. Damu imelia. Ingekuwa damu ya mnyama sawa, damu ya binadamu iliyomwagika hakuna mtu anaweza kuitoa, ila yule aliyeua anatakiwa na yeye auliwe, asife na magonjwa, auliwe kama wewe ulivyoua, na damu yake imwagika katika hiyo ardhi. Hapo ndipo laana inaweza ikaondoka. Tunyoshe mikono kama tunaelewana. Yaani kwa maana nyingine ni hii, kama babu zetu walifanya makafara, mimi naamini baba yangu labda hajafanya kafara, hata babu sijui, lakini babu na babu yangu kama alifanya kafara alafu akaua ama wakachinja damu ya mwanadamu ikaachiliwa, Biblia inasema hakuna damu nyingine yeyote itakayoweza kusafisha ile damu ila damu ya aliyefanya hilo kosa anatakiwa achinjwe na yeye imwagike. Sasa babu yako bahati mbaya baada ya kufanya hivyo akadanja na mbu wa malaria, hakuchinjwa atoe ile laana. Hiyo laana inaenda kwa nani? Itaenda kwa wababu zetu watakaofuata, na wao kama hawakujua wataendelea kwenye, si ndio? Laana inajua, inafuatilia haki. Umefika mpaka wewe na wewe hujui kwamba natakiwa ufe, umlipie babu yako, laana isije kwa watoto wako. Kitendo hiki kilitokea kwa mtu anaitwa Sauli. Aliliua kabila fulani, akaenda wa Gibeon, tulifundisha. Ikapita miaka akafa Sauli. Alikufa vitani, lakini hakufa kwa kulipia ile damu. Alipoingia Daudi, mvua ikakata katika nchi ya Israeli. Mungu akamwambia hivi, kwa damu ya Sauli Aliwaua Wagibeoni, mvua imekata. Ukitaka hii laana iondoke, tafuta damu ya Sauli ilipo uweze kulipa hii gharama. Manake Mungu alikuwa anamrudisha Daudi kwenye kitabu cha Hesabu, anamwambia kuna principle niliziweka miaka na miaka wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, na hizo principle sijawahi kuzibadilisha. Yes, Sauli amekufa, tafuta watoto wake 7 kawaue, waning'inize, damu yao ikimwagika chini, nimefuta laana kwa Israeli. Huyo ni Mungu, sio nguvu za giza, ni Mungu anafanya hivyo. How about mizimu inayotufuatilia na imejua tumeokoka? Tunatembea, tunadunda, Bwana ni kiongozi wangu, lakini nyuma kuna principle hatujazifuata. Kuna vishikinizo vinatushikia, vifungo vinasema sawa, imba Bwana ni mwokozi wangu, lakini kuna principle za kiroho zimefanyika kwenu, hakuna atakayetoka. I'm telling you. Kuna watu fulani nilikuwa naongea nao wa nchi fulani. Hiyo nchi ina volcano inalipuka. Kwa hiyo kwa ajili ya kuituliza ile volcano, akasema huyo mtu nilikuwa naongea naye anatoka huo mji, akasema mara nyingi wanaendaga wanatafuta watoto wa kike wadogo na wa kiume, wanawachukua kama walivyo, wanawatupa katika ile volcano, kuambia mizimu isitoe volcano. Wanasema baada ya muda volcano inafanya nini? Wanasemaga babu ana njaa, amepata hasira, hatujampa chakula, kwa hiyo anaachilia moto. Kwa hiyo kumtuliza babu, tunawapa watoto walio hai ashibe, akishiba anaacha kuachilia ule moto. Wewe uko mjini unasema Bwana ni kiongozi wangu, babu yako anatoa kafara za watoto, anachinja watoto wa watu, damu zinalia, zinamwambia hata kama yeye atakufa, tunataka damu iliyomwagika, damu aliyemwaga damu na yeye amwagike. Maana yake kwa Kaini, Kaini hana namna ya kutoka kwenye laana ya ndugu yake. Maana yake Kaini maisha yake yote ataishi under poverty. Atajaliwa watoto wengi sana, lakini watoto wasiokuwa na maendeleo kabisa. Watoto wake watajaribu kwenda shule, lakini maisha yao yatakuwa magumu. Watoto watajaribu kufanya biashara, ndiyo maisha yanakuwa magumu kabisa, kwa sababu kinachowatafuna sio nguvu zao, sio kwamba ni wavivu, ni wanafanya kazi sana, ila laana iko katikati yao, wanatembea nayo. Inasema tunadai, tuna madai ya baba yenu, tuna madai ya babu yenu. Mstari wa 14, Biblia inasema, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Anaposema umenifukuza, manake umeondoa baraka zangu katika ardhi. Mungu, nafasi yangu niliyokuwa mwanzo umeiondoa kwa maneno uliolaani Baba. Umenifukuza leo. Manake anaposema umenifukuza katika uso wa ardhi, sio kwamba ameenda kuishi angani. Anaposema umenifukuza katika uso wa ardhi, manake baraka ninazozitegemea katika hii ardhi umeziondoa. Na kama umeziondoa, nitaishije bila hizi baraka zifanye kazi kwenye maisha yangu? Nilikuwa nategemea kulima, umelaani katika kulima. Nilikuwa nategemea kazi, mmeachia laana katika kazi. Nilikuwa nategemea elimu, mmeachia laana kwenye elimu. Nilikuwa nategemea biashara, mmeachia laana kwenye biashara. Kwenye kitu ambacho familia yetu imebarikiwa nacho, wengine wamekuja wameleta laana kwenye hiko kitu. Hata kama nitajaribu kufanya vingine, breakthrough yangu haiko huko kwa pengine. Breakthrough yangu iko hapa. Pengine nina struggle, lakini hapa si struggle, lakini sipati matokeo kwenye kile ninachokifanya na ninachokipenda. Anasema nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila nionaye ataniua. Anasema hivi, sikiliza nikwambie baba. Nitakuwa mtoro manake nini? Leo nitatoka hapa nilime, nitahama nchi, niseme nikalime Nairobi au nikalime Rift Valley. Kuna rutuba na kila kitu kinakubali, lakini mimi nitakapoanza kulima hakuna kitakachotokea. Nitatoroka tena, nitaenda nchi nyingine, Nikijua kwamba laana iliachiliwa Tanzania, kwa hiyo nikihama nchi laana hainifuati. Kaini anasema popote nitakapoenda katika hii dunia nitakuwa kama mtoro, kwa sababu nitafanya hapa hakuna kazi. Nitaenda wataniajiri kwenye kampuni, siku nimeingia ndio kampuni inafilisika. Nitatoka hapo nitatafuta kitu kingine. The moment wamenikaribisha Kaini, laana inatawala lile eneo lote. Anasema nitakuwa mtoro. Anasema nitakuwa nisiye na kikao duniani, maana sitakuwa na watu wanaonipenda tena. Kila mtu akiniona ananikimbia. Nitabaki peke yangu na mwisho wa siku nitauawa, nitakufa. Huyu ni Kaini. Anamwambia Mungu. Angalia, Mungu akimwangalia Kaini, Mungu anatamani kufanya kitu. Lakini Habili anamwambia, we Mungu, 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 Mungu. Mungu anarudi nyuma. Anasema siwezi. Habili na tatizo na wewe. Karekebishe na Habili, sio mimi Mungu. Kaini anatamani afe, alafu Mungu anamwambia hufi, kwa sababu laana ya ndugu yako ilisema usife, ila usipate chochote unachodhalisha. Kuna laana ambazo zinatutafuna. Unakuwa na njaa siku 7, unasemaga wataalamu siku ya 8 unatakiwa ufe. Siku ya 8 unapata mkate wa kula hufi. Alafu unatoweka tena siku zingine 7. Unakuwa kwenye kazi ndio imeachiwa laana. Unaenda pale ambapo umegusa, by the way, anaondoka, unaambiwa utakaimu kwa mwezi mmoja. Umekaa kile kitu alafu unasema sasa tunataka tukukaimishe, yani uwe ndo mwenye, ndo mkurugenzi. Ile barua unaiona kabisa, unasema ndio hii hapa tunaipeka kwa HR akaisaini na boss. Ikienda hairudi tena, unashangaa mtu mwingine ameletwa kwenye ile nafasi, wewe unatolewa. Unasema ninakosa gani? Unaanza kuwachukia mabosi. Usichukie mabosi zako. Tafuta chanzo. Ni nini kinafanya? Kuna watu mkiangalia, kuna historia za kwenu zinajirudia kwa kila mtoto wa hiyo familia. Kuna watu unawasikiliza kwenye shuhuda unasema Mungu akufungue macho, huoni kwamba hilo ni tatizo kwenu? Kuna mmoja alikuwa anamwombea akasema, ndugu zangu, babangu alifika miaka 59 akafa. Baba mdogo naye akafika miaka 58 akaanza kuumwa kansa. Amefika 59 ile anataka kusherehekea kuingia 60 akafa. Asema hata mimi nasikia hofu na miaka 52 sasa hivi na miaka 7 tu ya kuishi. Nikamwambia unaumwa? Siumwi chochote na ninafanya mazoezi, nimejiandikisha gym kila mkoa ninaoenda. It's not about gym. Laana ya Abil ya damu inatafuta damu iliyomwagwa. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Hebu mtingishe mwenzako mwambie unaelewa. Inaingia. Sasa ukisoma huo mstari wa 14, Habili Kaini manake anatafuta kifo. Anasema itakuwa kila anionaye ataniua. Manake nini? Kwa sababu nimekuwa mtoro, kwa sababu nimekuwa nikileta hasara, sina faida duniani. Lakini natamani nife, natamani niuawe basi, sina faida. Afu angalia mstari wa 15, Mungu anamwambiaje? Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Yaani Habil hataki Kaini afe na Mungu hataki Kaini afe. Iko hivi, wote hawataki afe. Lakini matokeo ya Kaini ya Habil sio matokeo ya Mungu. Habil hataki Kaini afe, lakini Kaini apate mateso. Halo? Habil anasema asife Kaini, ila Kaini aendelee kupata mateso maisha yake yote. Kaini anatamani kufa, alafu Mungu anasema hivi, hautakufa Kaini, ninakuweka chapa, mtu asikupige akakuua. Mimi sitaki ufe, lakini pia sitaki upate mateso, lakini sijui nafanya nini Mungu ili hii laana ikutoke. Kwa sababu Mungu angetaka kumuua Kaini ingechukua dakika ngapi? Si sekunde tu. Singemvizia aende kwenye, akaa kwenye mti, anaangusha dafu kichwani, basi anakufa. Mungu hapati shida kutuondoa duniani. Lakini ukiona Mungu anazuia usife, kuna kusudi ambalo Mungu analiandaa kwenye maisha yako.
Ukiona bado upo kwenye hiyo struggle na kila unapojaribu kutafuta kutoka kwa Mungu bado Mungu anakuvuta kwake. Mpendwa, kuna kitu Mungu anakitengeneza kwenye ulimwengu wa roho ili uweze kutoka kwenye hiyo laana. Kaini anatembea amewekwa chata. Ukinipiga tu kuna kisasi mara saba. Yaani Kaini ameandikwa hapo, nilimuua Abili, damu yake inanifuatilia. Ukiniua hasira ya Abili itakuja kwako mara saba. Ukimwona hivi Kaini, hata kama ulimkopa milioni 10 ameshindwa kukulipa, unamkimbia. Unasema sitaki kumuua Kaini, achana mwenye ile. Ukitaka kumfunga Kaini unampeleka jela. Wakiona hivi chapa wanasema hatutaki kudili na Kaini, tunakaa mbali na Kaini kwa sababu adhabu sitaki mara saba tena ije kunipata mimi. Kuna watu popote mnapoingia mnajiona kama mna favor, sio favor, wanashindwa kukugusa kwa sababu wanajua kuna kisasi juu yako, umelaaniwa. Kuna chapa ambazo ziko kwenye maisha yetu, na hizo chapa ndizo zinazoonyesha ulimwengu wa roho unatushikilia kwa kiwango gani kwenye eneo ambalo Mungu alitamani kutuvusha. Yaani kama kuna laana ya kutopata watoto kwenye ukoo wenu, kinachoonekana kwenye paji la uso katika ulimwengu wa roho, laana watoto kwenye ukoo ipo kwenye mapaji yetu. Kwa hiyo unapoingia sehemu, ulimwengu wa roho wa giza una uwezo wa kuona. Ikiona inaona chapa imeandikwa laana uzao, upati kitu baba. Ulimwengu wa giza unajua kuoperate na kujua kwenu kuliachiliwa kitu gani miaka 1000 nyuma, lakini kwenye kila paji litakalokuwa linafuata laana imewekwa, laana imewekwa, laana imewekwa. Tunatembea kwenye mapaji yetu, kuna laana za babu zetu zinatufuatilia. Tukitaka kupona tuuawe, tulipe. Uko tayari kufa? Alafu Biblia inasema atakayemshika kumua Danish, laana kwake itaimia mara saba. Nani atakayekataa kukuua? Atakayejaribu kuja kwako anataka kujaribu, nguvu za giza zinamchomoa haraka akamwacha apate mateso. Akiwa hapa duniani hamna kufa. Tunatokaje kwenye hilo eneo? Fungua na mimi Wakorintho wa kwanza 7:23, nisome kishimbo.
Wakorintho wa kwanza 7 ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
Biblia inaniambia baada ya Yesu kuja, baada ya Yesu kufa, baada ya Yesu kushuka kwenye ardhi ile ile ambayo Abili yupo, Biblia yangu inaniambiwa mlinunuliwa kwa thamani.
Thamani
Maana yake ni hii, kabla ya damu kushuka mlikuwa watumwa. Tena watumwa nani? Wa wanadamu.
wanadamu.
Manake kuna wanadamu ambao wana madai waliwashikilia. Manake kama sitakununua, kuna damu yenye uhalali ya Habil inaendelea kudai chini ya ardhi, inaendelea kupiga kelele chini ya ardhi. Kuna damu ya babu yako, kuna damu ya jirani yako ambaye alikuwa ni jirani wa babu wa babu yako. Kuna vitu alifanyiwa, wao wakamua. Walipomua wakazani wamemaliza, damu yake iliendelea kulia. Lakini ashukuriwe Yesu, anasema niliwanunua kwa thamani. Kuna kitu ambacho kilishindwa kuwanunua. Kaini amejaribu kutoka kwenye huo mlango. Kaini amejaribu kulipa kwa damu za ng'ombe. Kaini alijaribu kulipa kwa damu za kuku, lakini laana iliendelea kukaa katika familia yenu. Yesu anasema nilikununua kwa thamani kwa sababu moja tu, usiwe mtumwa wa hao wanadamu. Kuna kina Habil kwetu wanasimama wanasema hawezi kupata uzao kwa sababu kwao tuna uhalali. Mungu akiangalia anasema ni kweli, nataka nitoe, nimekaa kwenye kiti cha enzi, ninatoa hukumu. Inakuja Habil, wanasema kwao wamelaaniwa, hakuna mwanaume atakayefika chuo kikuu. Kweli damu inasema kwao wamelaaniwa. Mungu anapotaka kutoa hukumu, inatakiwa itolewe damu ya Kaini iweze kulipa ili Mungu asitoe hukumu. Damu inatakiwa, ila damu haipo. Yesu anasema hivi, hauna damu ya kulipa, ila damu yangu inakwenda kulipa damu ya Habil anayepiga kelele kwenye maisha yako. Unasema, anainuka tena, Anasema kwao ni lazima wakifika miaka 35 wawe machizi. Ya anasema ni kweli, ni laana iliachiliwa. Mungu anasema ninataka niachie laana. Alafu anapotaka kuachia laana, kuna mtetezi wetu ambaye anaitwa Yesu Kristo aliyekufa msalabani mara moja. Damu yake inainuka. Habili akiona haoni ni damu ya Yesu, anadhani ni damu yako umelipa. Kumbe damu ya Yesu imekuwa magnified, kutwist, kuweza kukava mazingira yako. Habili akiona anasema yes, Kaini na yeye ameuliwa. Kumbe wewe mwanaume hujauliwa, bado uko duniani unadunda, lakini damu ya Yesu imekununua kwa thamani. Damu ya msalaba imekununua kwa thamani. Damu ya msalaba imeleta upatanisho na wewe. Damu ya msalaba imekuondoa kwenye laana zinazopiga kelele, kwa sababu damu yake ilimwagika mara moja kwa ondoleo la dhambi, na sio dhambi tu, kuleta upatanisho. Kuleta upatanisho wa yule anayetudai na wewe ambaye hautakiwi kudaiwa. Ukijua damu ya Yesu na uthamani wake, ukijua damu ya Yesu na uthamani wake, chochote unachotaka kukifanya unaachilia kwanza damu ya Yesu kabla haujaingia. Damu, emu katika hii biashara, kama kuna laana za babu zangu ambazo zingine zina madai ya damu zinazonifuatilia katika hii biashara, sianzi hii biashara mpaka damu yako imelipa yote, kwa sababu sijui ni kipi kinasimama, lakini damu yako iweze kulipa yote. Usiende kwa mazoea ukasema nimeokoka yote nimemaliza nilivyobatizwa. Yesu, umemaliza kujazwa Roho Mtakatifu, lakini kuna uhalali, principles za kiroho. You must be bought by the blood of Jesus. Lazima ununuliwe kwa damu ya thamani. Acha walokole wanaosema hakuna deliverance, waambie hakuna deliverance, lakini nikiangalia maisha yako, kisigino chako cha kiatu kila siku kinaisha. Why hununui kiatu kipya? Niache na deliverance kwa sababu ninaijua thamani ya damu ya Yesu Kristo. Mpendwa, usishindane na watu. Pata maarifa, nenda kayatumie maarifa.
Walawi 8 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, kisha akamchinja na Musa akaitwaa damu yake akaitia katika pembe za madhabahu pande zote kwa kidole chake, akaitakasa madhabahu.
Hapo hapo subiri. Musa ameambia chukue watoto wa Haruni na baba yao awatakase wawe makuhani, si ndio? Musa ameambiwa na Mungu. Musa hajui, yani wale ni wapya, ni wapya, anawatakasa, ni wapya, madhabahu ni mpya, ndio Mungu anampa maelekezo. Lakini angalia kitu cha kiroho ambacho Musa anakifanya. Endelea.
Tarudia Mambo ya Walawi 8 ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema, kisha akamchinja na Musa akaitwaa damu yake akaitia katika pembe za madhabahu pande zote kwa kidole chake, akaitakasa madhabahu, kisha akaimwaga hiyo damu hapo chini ya madhabahu na kuitakasa ili afanye upatanisho kwa ajili yake.
Imagine. Huyu ni Musa. Alijua ni kweli Haruni ninamtakasa kwa hii madhabahu, lakini ninajua principles za kiroho. Inawezekana hapa ninapoweka kuna damu zilimwagika. Ni mimi ninajua nitachukua damu ya mwanakondoo, kwa sababu damu ya mwanakondoo inamwakilisha mtoto wa Mungu, Mungu mwenyewe. Nitachinja, alafu damu yake sitaweka pengine. Nitakwenda madhabahuni, madhabahuni pale ninapotaka nguvu za Mungu zitokee, nitamwaga hiyo damu. Nikimwaga hiyo damu, sio kwa sababu ya Haruni, sio kwa sababu yake, ninatafuta upatanisho na madhabahu iliyopo. Huyu ni Musa, Agano la Kale, anajua principles za kiroho. Ni madhabahu, sio biashara, ni madhabahu ya Mungu. Aliowateua ni Mungu amewaita, lakini anasema hata kama ni watakatifu, hiyo madhabahu haitaanza mpaka nimetafuta upatanisho wa damu. Nimepatanisha kwanza. Sijui kama kuna kina Habili watapiga kelele, lakini nataka upatanisho ili nikiomba majibu yatokee, ili nikitaka kazi majibu yatokee, ili nikitaka watoto majibu yatokee, ili nikitaka nguvu za Mungu majibu yatokee. Kinachotakiwa sio kuomba sana, kinachotakiwa sio kwamba mimi ni mtakatifu, kinachotakiwa sio kwamba nimetolewa Misri. Ninachokitafuta ni upatanisho wa mimi na madhabahu kupitia damu. Ngoja nikwambieni wapendwa, tunapigwa kwa sababu hatujui laana iko upande gani.
Inawezekana una laana 10 zinakutembelea. Wa kwanza alitoa laana katika uchumi, wa pili akatoa katika ndoa, wa tatu akatoa kwenye elimu. Kila sehemu umepigwa, na wewe hutaki kuita damu kwa ajili ya upatanisho. Hata unavyoita, unaita kitandani, baba damu yako naimwaga sasa. Mbwa akipita umempiga kofi, umeendelea kulala. Musa akaacha wote, akaenda katika ile madhabahu, akachukua kondoo, akachinja. Manake alitoka kwenye comfort zone, akawaacha wote, akachukua hiyo kazi, akaanza kufanyia kazi kutafuta upatanisho. Inapokuja kwenye serious matter, usijihurumie. Pambana. Pambana. Kwa sababu it's all about your life and your generation. Usipofanya wewe utakufa kifo cha kawaida. Watoto wako watapitia the same case kama wewe. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani, lakini kununuliwa haimaanishi wewe umenunuliwa. Anasema nimewanunua kina nani? Wale wanaolicha jina lake, wale wanaojua principles za kiroho. Kama hauna maarifa, utalisoma andiko, utaenda andiko lingine, utasema nimenunuliwa. How umenunuliwa? Habili kwenye familia zetu wanaamka kila siku, wanatamka maneno, wewe huyaona hayo maneno, maneno yako chini yanakuja juu. Wanasema tunataka miguu yake itoe maji, miguu yake asivae socks na asivae viatu, avae sandals maisha yake yote, awe na fedha nyingi lakini asivae viatu. Laana imeachiliwa kwenye miguu. Unapambana kila maombi, wanasema damu iko wapi? Umelipa wapi? Mbona tuone? Inatakiwa ujue, na ukishajua uapply hiyo damu iweze kufika na kupita na kulipa kila deni ambalo tunadaiwa. Ukisoma Petro wa kwanza, namalizia na mstari. Petro wa kwanza, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Angalia, mlikombolewa. Hili ni agano jipya. Mlikombolewa sio kwa vitu vinavyoharibika visivyofaa. Alafu asemi kwa wazazi wako, anasema kwa nani? Kwa baba zenu. Baba zenu, mababu na mababu. Anachokisema nini? Maana yake kulikuwa kuna vifungo vinawafuatilia kuanzia kizazi na kizazi. Mmejaribu kutoka, hamtoki. Mmejaribu kutoa ng'ombe, hamtoki. Mmejaribu kuchinja kuku, hamtoki. Mmejaribu kuomba, hamtoki. Ni kwa sababu gani? Mlitumia vitu ambavyo sio sahihi kuwatoa kwenye hivyo vifungo. Huyu ni waraka wa Petro. Anasema nanyi mfahamu. Manake hapo mwanzo mlikuwa hamfahamu, na kwa sababu mlikuwa hamfahamu, vifungo viliendelea kwenye maisha yenu kuwatesa kwa sababu mlikuwa hamfahamu. Alafu anaendelea mstari wa 19. Bali sema bali, bali kwa damu ya thamani. Nilikuwa sina ufahamu, ila sasa na ufahamu. Kuna bali. Biblia ya Kiingereza inasema vizuri, but. Ukisema but sema tu but. But. Bali kuna damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na hila. Kama ya mwanakondoo, hiyo damu kama ya mwanakondoo, kondoo aliyemtumia Musa kutakasa. Inasema kama ya mwanakondoo. Kuna ile damu ya thamani kama ya mwanakondoo, lakini sio ya mwanakondoo, aina isiyokuwa na hila. Kumbe alichokuwa anakitaka Habili, hataki damu ya Kaini, kwa sababu damu ya Kaini ina hila. Wanachokitaka, hawataki damu zingine zina hila. Wanakuteza kwa sababu kila wanachokitaka kilipe kina hila nyuma yake. Hawataki.
Wanaweza kukwambia tunamtaka mama yako, ukamtoa mama yako na laana ikaendelea kuwepo, kwa sababu mama yako inawezekana nyuma yake ana nini? Ana hila. Unaweza ukasema tunamtaka mtoto wako ndio tuweze kuachia vitu vyako, ukamtoa mtoto wako, lakini kumbe kutokujua nyuma ya mtoto wako kuna nini? Hila. Ila kuna but the blood of Jesus, the precious blood, the precious blood. Anasema asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Pendwa, jioni ya leo ninataka nikwambie kuna kitu kimoja unawacha kukifanya ambacho kitafuta uhalali wote. Utafuta damu inayopiga kelele kwenye vizazi na vizazi, damu inayotaka kukufuatilia, kukuangusha, damu yenye haki ya kukurudisha nyuma. Hakuna damu nyingine ila damu ya mwana kondoo.
Amen.
Damu ya mwana kondoo asiyekuwa na hila, asiyefanya kosa, asiyezini, asiyedanganya, asiyekunywa pombe, asiyetukana, ambaye hana kosa.
Amen. Amen.
Mabishano hayatatutoa kwenye matatizo ambayo tunayo. Dini hazitatutoa kwenye matatizo ambayo tunayo. Mila hazitatutoa kwenye matatizo ambayo tunayo. Marafiki hawatatutoa kwenye matatizo ambayo tunayo. Makanisa hayatatutoa kwenye matatizo ambayo tunayo. Ila kweli ya Mungu, kweli ya Mungu ndiyo itakayotutoa kwenye vifungo vya familia zetu.
Amen.
Ukitaka nenda, hautaki kaa, utaendelea kuteseka. Ila tunaojua kweli tutaenda na msalaba. Tunajua msalaba, msalaba ndio uhai wangu. Ninachokitaka kwenye msalaba sio mti. Ninachokitaka kwenye msalaba, damu ya Yesu imwagike katika ardhi. Ninawapenda waliomtesa Yesu. Kama wewe wapendi, mimi ninawapenda. Ninampenda aliyemchoma Yesu, kwa sababu kwa kitendo kile mimi walikuwa na uwezo kumnyonga Yesu, walikuwa na uwezo kumwekea Yesu sumu, lakini Habili angeendelea kututesa. Habili damu yake ingeendelea kututesa. Ashukuriwe yule polisi aliyemchoma ubavuni. Ayayayaya, hakujua anachokifanya katika ulimwengu wa roho. Mungu anasema wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Damu ya ndugu zako wote duniani wewe ndio umesababisha waweze kupona. Kwa Mungu anaonekana shujaa kwa sababu kwa kitendo kile damu yake imenipa uponyaji. Damu yake imenipa ushindi. Damu yake imenipa kukombolewa. Damu yake imenipa kufutiwa makosa. Damu yake imenipa haki mbele za Mungu. Damu yake imenikaribisha patakatifu patakatifu. Damu yake imenipa upatanisho na Baba tena. Wanapojaribu kwenda kwa Mungu, wamwambie Godfrey ni kiburi kwa sababu babu yake ni kiburi. Yesu anasikia. Anasema damu yangu iko wapi? Damu inaamka, inaenda kwenye kiburi cha Godfrey. Damu inakaa, inasema tulia, ninalipa kiburi cha Godfrey. Godfrey hana kiburi tena. Ay. Kesho inaamka tena, wanasimama, wanasema kwao iliachiliwa magonjwa, na yeye mpaka sasa hivi ana miaka 30 na kitu hana magonjwa. Kwa nini hana magonjwa? Damu inanyanyuka inasema tunaachilia magonjwa. Akifika miaka 37 apate magonjwa. Yesu anasikia, ananiangalia, anasema kweli unapaswa kupata magonjwa ukiwa na miaka 37, lakini wewe ni mwanangu, nimekununua kwa thamani, damu yangu haina mawaa, nimekununua kwa vitu visivyoharibika. Wewe una thamani, kuna kusudi ndani yako. Damu yake inasimama, inakimbia. Mungu anapotaka kutoa laana kwangu, damu inakaa kwa Mungu, inasema hatolaaniwa, hatolaaniwa kwa sababu damu yangu inalipa damu ya Habili. Kuna kina Habili wanaotutesa kwenye maisha yetu. Wanaotutesa kina Habili wana haki ya kututesa. Ni kwa sababu damu zao zinapiga kelele kwenye masikio ya Mungu. Na Mungu anataka utulivu, hataki makelele. Mungu anataka kuachilia. Kuna nguvu za giza zinapigiwa kelele, zinasema mlaani huyu, peleka pepo la majini, peleka sijui majini mahaba, peleka majini ya magonjwa. Yanapewa nafasi kwa sababu ya uhalali wa damu. Habili hanipendi.
Habili sio kwamba ananithamini. Habili kazi yake kuniona nateseka kila siku duniani. Nisife ila niteseke kila siku. Nisife ila nikose chakula. Nisife ila nikose elimu. Nisife ila nikose connection. Nisife ila nifilisike. Habili ndio anaotaka hivyo. Lakini Yesu ana reverse kila neno la Habili linaloenda mbele za Mungu. Anaposema na mfilisi, Yesu anasema anabarikiwa. Anaposema na mnyima uzao, Yesu anasema ninampa uzao. Anaposema njia zake nazifunga, Yesu anasema njia zake nazifungua. Anaposema ninamvuta nyuma, Yesu anasema ninampandisha. Anaposema ninaharibu connection, Yesu anasema ninampa connection. Anaposema kwa sababu gani, Yesu anasema ni kwa sababu kuna damu ya mwana kondoo. Light. Inawezekana Mungu alikuwa anamsubiria Kaini asife ili amwachilie Yesu. Lakini Kaini akafa. Lameki akaja, laana ikawalamba. Yesu, Mungu akasema ikiendelea hivi, ingawa kuna baraka nishaziachilia kwa Kaini, lakini angalia uzao wake, kwa sababu hakuna damu ya kuwaweka. Ukisoma kuna mwana anaitwa Lameki, akawa anafanya naye ujinga. Anatamani Lameki asipite njia ya baba yake, lakini akiangalia anasema sasa nani atalipa hii damu? Hakuna anaweza kulipa. Ashukuriwe Mungu, watoto wa Agano Jipya hatujaitafuta kwa gharama yoyote, hatujalipa chochote. Ni kumkiri Kristo na kujua ufahamu na kuita damu inakuja inasafisha vifo vya baba yako. Kaini alibarikiwa katika ardhi, lakini hiyo hiyo ililaaniwa. Ngoja nikwambie mpendwa, kuna sehemu Mungu amekubariki, alibariki vizazi vya babu yako. Kuna baraka Mungu aliachilia katika ukoo wenu kupitia babu na babu yako, zipo. Lakini katikati kuna namna waliziharibu, na walipoziharibu hakuna mtu aliyeweza kuzirudisha zile baraka. Ila kupitia wewe na jina la ukoo wenu unakwenda kurudisha baraka za Mungu alizoziachilia kwenu. Simama kwa miguu yako. Bila wewe Yesu, bila wewe, wewe ni rafiki mwema kwangu. Wewe ni rafiki mwema. Sikujua kwa nini unaniita rafiki mwema. Sikujua kwa nini unasema wewe ni rafiki mwema. Lakini leo nimejua unasema rafiki mwema kwa sababu umeninunua kwa thamani. Hey. Mimi ambaye sikupaswa kununuliwa, mimi ambaye sikupaswa kupata hii favor, lakini wewe Baba unasema mimi ni rafiki mwema. Maana yake nina marafiki wengi, lakini hakuna anayeweza kunilipia niliyoyapitia. Hakuna anayeweza kunitoa pale ambapo nimeingizwa. Hakuna anayeweza kunichomoa kwenye yale mateso ambayo familia yetu inapitia. Hakuna anayeweza kunitoa kwenye hayo maagano ambayo tunapitia, ila wewe rafiki mwema. Wewe, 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 wewe. Uko hapa. Uko hapa. Uko hapa jioni ya leo. Uko hapa jioni ya leo. Unasema mimi ndiye rafiki mwema. Mimi ndiye rafiki mwema. Hauna rafiki mwingine Godfrey. Hauna rafiki mwingine Godfrey atakayekutoa kwenye hayo matatizo, atakayekutoa kwenye hizo shida, atakayekutoa kwenye hayo mahangaiko, ila mimi Yesu rafiki mwema. Kama unajua Baba amekulipia deni lako, kama unajua Baba amelipa deni lako, kama unajua ni yeye anayeweza kulipa deni lako, hebu nenda mbele zake mwambie. Hebu nenda mbele zake msemeshe Baba. Hebu nenda mbele zake, lia mbele zake. Hebu mwambie Baba kile unachopitia. Hebu mwambie Baba kile ambacho kinahangaisha familia yenu. Hebu mwambie Baba zile siri ambazo Fichwa yale mateso ambayo yamefichwa, zile shida ambazo zimefichwa, ambazo zinahangaisha familia yenu, ambazo zinapita kwenye familia yako, ambazo zinasababisha wewe usiweze kuvuka. Hebu mwambie Baba, hebu mwambie huyu baba, mwambie huyu baba. Baba fichua, Baba fichua. Fichua vile vitu ambavyo tunapita kwenye familia yangu. Baba fichua kina Habil kwenye familia yangu. Baba wafichua kina Habil kwenye familia yangu, walioshika uchumi wangu, walioshika karama yangu, walioshika ndoa yangu, walioshika biashara zangu. Hao kina Habil, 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 Habil. Baba wafichue. Baba wafichue. Kama ni mila za kwetu, Baba zifichue. Kama ni taratibu za kwetu, Baba zifichue. Hao kina Habil, hao kina Habil, hao kina Habil. Hao kina Habil walipojificha, hao kina Habil waliokaa chini, hao kina Habil wanaopiga kelele, hao kina Habil wanaonifuatilia, hao kina Habil wenye haki. Habil, Habil, where are you Habil? Where are you Habil? Umejificha wapi? Umejificha wapi Habil? Wewe uliyekaa chini, umejificha wapi? Unasumbua maisha yangu, unasumbua kazi yangu, unasumbua ndoa yangu. Where is you Habil? Wapi umejificha Habil? Wapi umejificha Habil? Wewe unapeleka mashtaka kwa Baba. Wapi ulipojificha? Wapi ulipojificha? Wapi ulipojificha? Wapi ulipojificha? Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Hata kama hataki kupokea, damu yako ikalipe. Hata kama hataki kupokea, damu yako ikalipe. Hauna haki Habil. Hauna haki Habil. Hauna haki Habil. Umetesa biashara yangu, umetesa uchumi wangu. Kila nikikimbia unanivuta kwa sababu umekaa chini hauonekani. Umejificha chini Habil. Sikuoni, lakini unawasiliana na mwenyekiti, unawasiliana na wanaachia laana. Hizo laana zinapata uhalali kwa sababu damu yako hakuna aliyeilipa. Kwa sababu damu yako hakuna aliyeilipa. Habil, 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 niachie maisha yangu, achia uzao wangu, achia watoto wangu. Habil, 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 acha, niache niende, niache niende, niache niende, niache niende, niache niende, niache niende. Mimi sio kwako, mimi sio kwako, niache Habil. Kuna damu ya msalaba, kuna damu ya msalaba ndiyo inayoninenea mema. Kuna damu ya msalaba ndiyo inayoninenea mema. Kuna damu ya msalaba ndiyo inayoninenea mema. Kuna damu ya msalaba ndiyo inayoninenea mema.
Hiyo damu, iadhimishe hiyo damu kwa maneno ya kinywa chako. Iadhimishe hiyo damu, iadhimishe hiyo damu kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa chako. Yes, unayo hiyo damu. Tunayo hiyo damu leo, tunayo hiyo damu leo. Iadhimishe, iadhimishe kwa hiyo damu ya mwana kondoo, kwa hiyo damu ya mwana kondoo isiyo na mawaa, isiyo na mawaa, isiyo na mawaa. Iadhimishe hiyo damu, iadhimishe hiyo damu. Yes, na neno lake linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumefunguliwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumekombolewa, kwa ile damu ya mwana kondoo, kwa ile damu ya mwana kondoo. Yes, unayo damu. Iadhimishe kwa maneno ya kinywa chako, iadhimishe kwa maneno ya kinywa chako.
Ni siri za namna gani hizi? Ni siri za namna gani ambazo zimeachiliwa leo? Ni siri ya namna gani ambayo tumeijua leo? Ni siri ya namna gani ambayo tumeijua leo? Ni siri ya namna gani Bwana? Baba, tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako leo. Baba, ni siri ya namna gani Bwana umeweza kumtumia mtumishi wako Bwana kwa kuachilia mafunuo ya namna hii Bwana. Tulikuwa tunatafuta siri hizi tuzijue Baba. Asante Baba kwa siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Asante kwa neno lako Bwana. Asante kwa maana kwa siri hii Bwana tumejua lile teso linalolitesa kwa muda mrefu. Tunayo damu ya Yesu leo. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Tunakushukuru. Asante Bwana Yesu. Sifa na utukufu vyote vinavyo Bwana ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Paza sauti yako. Paza makofi yako. Mpe Bwana Yesu makofi. Yes. Mpe makofi Bwana Yesu.